Serikali itaendelea na programu za uhamasishaji kwa wananchi juu ya umuhimu wa usajili wa matukio ya kijamii sambamba na kuweka huduma hizi karibu kwa wananchi kupitia ofisi za usajili za wilaya na kugawa vishikwambi kwa masheha na wafungishaji ndoa ili waweze kusajili kwa wakati matukio ya kijamii yanayotokea katika maeneo yao. Aidha, niwatake ofisi ya wakala wa usajili kuendelea kushirikiana vyema na wadau wote wa maendeleo katika kuboresha miundombinu ya mifumo ya usajili na matukio ya kijamii hapa nchini na kuiendeleza hata baada ya wadau watakapokamilisha muda wao wa uboreshaji wa mifumo hii. Serikali itaendelea na programu za uhamasishaji kwa wananchi juu ya umuhimu wa usajili wa matukio ya kijamii sambamba na kuweka huduma hizi karibu kwa wananchi kupitia ofisi za usajili za wilaya na kugawa vishikwambi kwa masheha na wafungishaji ndoa ili waweze kusajili kwa wakati matukio ya kijamii yanayotokea katika maeneo yao. Aidha, niwatake ofisi ya wakala wa usajili kuendelea kushirikiana vyema na wadau wote wa maendeleo katika kuboresha miundombinu ya mifumo ya usajili na matukio ya kijamii hapa nchini na kuiendeleza hata baada ya wadau watakapokamilisha muda wao wa uboreshaji wa mifumo hii. Nitumie hadhara hii kutoa wito kwa wananchi kushiriki kikamilifu katika kusajili matukio muhimu ya kijamii kama vile kizazi, kifo, ndoa na talaka mara tu yanapotokea. Niwaombe kina mama kote nchini kwetu kuendelea na utaratibu wa kujifungua hospitalini, na endapo ikitokea dharura ya kujifungua nyumbani, muhakikishe mnapeleka taarifa za kuzaliwa za mtoto kwa sheha wa shehia husika ndani ya siku 42. Kwani kufanya hivyo itasaidia serikali kupata takwimu sahihi, lakini pia kumwezesha mtoto kupata cheti cha kuzaliwa kwa wakati na kwa gharama nafuu. Naamini sana tukifanya kazi hii vizuri tutaweza kufikia hatua kubwa, lakini pia tusichoke kutoa elimu. Wako watu wanaona hata mtoto akizaliwa hichi cheti cha kuzaliwa hakina umuhimu. Sasa muda umefika wa kuendelea kuhamasisha hawa watu, kuhakikisha tunafuatilia mambo haya, kuhakikisha tunafuatilia kuona kwamba vijana hawa wanapata haki zao. Nitumie hadhara hii kutoa wito kwa wananchi kushiriki kikamilifu katika kusajili matukio muhimu ya kijamii kama vile kizazi, kifo, ndoa na talaka mara tu yanapotokea. Niwaombe kina mama kote nchini kwetu kuendelea na utaratibu wa kujifungua hospitalini, na endapo ikitokea dharura ya kujifungua nyumbani, muhakikishe mnapeleka taarifa za kuzaliwa za mtoto kwa sheha wa shehia husika ndani ya siku 42. Kwani kufanya hivyo itasaidia serikali kupata takwimu sahihi, lakini pia kumwezesha mtoto kupata cheti cha kuzaliwa kwa wakati na kwa gharama nafuu. Naamini sana tukifanya kazi hii vizuri tutaweza kufikia hatua kubwa, lakini pia tusichoke kutoa elimu. Wako watu wanaona hata mtoto akizaliwa hichi cheti cha kuzaliwa hakina umuhimu. Sasa muda umefika wa kuendelea kuhamasisha hawa watu, kuhakikisha tunafuatilia mambo haya, kuhakikisha tunafuatilia kuona kwamba vijana hawa wanapata haki zao.
Lazima tukumbuke usajili wa matukio ya kijamii una mchango mkubwa katika kuleta maendeleo ya nchi. Hauwezi kuwa na amani ya kweli kama hukuweka utaratibu bora wa usajili wa matukio ya kijamii. Hauwezi kujenga mipango mizuri ya kimaendeleo iwe katika sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya miundombinu bila kuwa na mfumo mzuri wa usajili wa matukio ya kijamii. Usajili wa matukio ya kijamii ndio unaokuambia una wajane wangapi kwa sababu umesajili talaka.
Usajili wa matukio ya kijamii ndio unaokuambia una wanafunzi wangapi, kwa sababu umehakiki wanafunzi wanaokwenda kujienroll katika vyuo vikuu. Usajili wa matukio ya kijamii ndio unaokuambia una vifo vingapi na kwa nini vinatokea, kwa sababu ya kusajili matukio ya vifo. Kwa ni dhahiri, bila usajili wa matukio ya kijamii, swala la maendeleo ya nchi yoyote, si Tanzania ama Zanzibar, litakuwa gumu. Kwa hiyo ni dhahiri ofisi yetu ya wakala kwa kushirikiana na washirika wetu wa maendeleo, jambo mnalolifanya ni jambo kubwa katika mustakabali mzima wa kujenga na kuleta maendeleo ya nchi yetu. Katika hilo niwasihi sana sote tutangulize maslahi ya nchi kwa kutazama usalama wa nchi yetu, kwa kutazama maendeleo ya nchi yetu. Lazima tukumbuke usajili wa matukio ya kijamii una mchango mkubwa katika kuleta maendeleo ya nchi. Hauwezi kuwa na amani ya kweli kama hukuweka utaratibu bora wa usajili wa matukio ya kijamii. Hauwezi kujenga mipango mizuri ya kimaendeleo, iwe katika sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya miundombinu, bila kuwa na mfumo mzuri wa usajili wa matukio ya kijamii. Usajili wa matukio ya kijamii ndio unaokuambia una wajane wangapi kwa sababu umesajili talaka. Usajili wa matukio ya kijamii ndio unaokuambia una wanafunzi wangapi kwa sababu umehakiki wanafunzi wanaokwenda kujienroll katika vyuo vikuu. Usajili wa matukio ya kijamii ndio unaokuambia una vifo vingapi na kwa nini vinatokea, kwa sababu ya kusajili matukio ya vifo. Kwa ni dhahiri, bila usajili wa matukio ya kijamii, swala la maendeleo ya nchi yoyote, si Tanzania ama Zanzibar, litakuwa gumu. Kwa hiyo ni dhahiri ofisi yetu ya wakala kwa kushirikiana na washirika wetu wa maendeleo, jambo mnalolifanya ni jambo kubwa katika mustakabali mzima wa kujenga na kuleta maendeleo ya nchi yetu. Katika hilo niwasihi sana sote tutangulize maslahi ya nchi kwa kutazama usalama wa nchi yetu, kwa kutazama maendeleo ya nchi yetu.
Ushirikiano wetu hauishii hapo. Kwa kuzingatia mwelekeo mzima wa CRVS Zanzibar, tumeanza awamu mpya ya kusambaza mfumo wa CRVS kwenye vituo vya afya. Ugatuaji huu wa madaraka ni hatua muhimu kuelekea lengo letu la kuvipa vituo vyote vya afya vinavyostahili mifumo ya CRVS ifikapo mwaka 2028. Kufikia sasa tumetekeleza kwa ufanisi mifumo ya CRVS katika vituo 18 vya afya vikiwemo 4 vya hospitali binafsi ambapo ni Tawakal, Global, Al-Rahma pamoja na Jeshini.